Yes, hii ni JAhctive TV. Karibu tena katika taarifa zetu mbalimbali. Asante kwa kusubscribe channel hii. Asante kwa wewe ambaye tayari ni mwanafamilia katika channel yetu ya JAhctive TV. Lakini asante kwa wewe ambaye unaendelea kushare nasi komenti yako. Ila kama ndo kwanza kabisa unatutembelea, basi gusa alama nyekundu ya subscribe ambayo itakufanya wewe uwe mwanafamilia na kupata taarifa zetu kwa undani zaidi. Moja ya taarifa ambayo inazungumzwa ni taarifa ya kiungo ama winga mshambuliaji wa klabu ya Yanga Tuisila Kisinda ambaye alisajiliwa siku ya mwisho ya dirisha la usajili wa hapa Bongo, siku ambayo dirisha lilikuwa likifungwa tarehe 31 ya mwezi wa 8 majira saa 5:59 usiku. Basi Young Africans waliweza kumtambulisha Tuisila Kisinda kwamba wamemrejesha tena katika kikosi hicho. Lakini Tuisila Kisinda alirejea kuchukua nafasi ya Lazarus Kambole ambaye aliondolewa katika kikosi hicho kutokana na kutokuonyesha kiwango kizuri, wakisumbuliwa pia na majeraha mbalimbali, jambo ambalo basi kocha Profesa Nabi Nasruddin Mohamed aliumiza kichwa na kusema katika bench bora nyota huyo aweze kuondoka na kutoa nafasi kwa Tuisila Kisinda ambaye amesajiliwa kuweza kukichezea kikosi hicho. Lakini inaelezwa kwamba shirikisho la soka la kandanda nchini TFF limemzuia Tuisila Kisinda kuitumikia klabu ya Yanga kutokana na kutokukidhi vigezo na taratibu mbalimbali na kanuni za kiusajili, kwamba TFF wamemzuia Tuisila Kisinda kutokana na kwamba tayari Young Africans walikuwa na wachezaji 12 wa kigeni mpaka dirisha la usajili linafungwa, jambo ambalo klabu ya Yanga imeshtushwa na taarifa hiyo na imeweza kushangaa jambo hilo inakuwaje. Baada ya taarifa ya TFF kuweza kumzuia Kisinda kuto kuichezea Yanga kwa sababu alisajiliwa wakati tayari Yanga ina wachezaji 12 wa kimataifa, basi msemaji wa klabu ya Yanga Haji Sunday Manara ameandika kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram kwamba kumzuia Tuisila Kisinda kucheza Yanga kwa sababu zisizokidhi masharti ya kanuni ni mwendelezo wa uonevu dhidi yetu. Kosa lipo wapi wakati usajili wake umewahi kabla ya dirisha halijafungwa? Mwisho lini klabu kupangwa muda wa kuwasilisha majina ya usajili, iwe kwa wachezaji loko ama foreigners? Kamati inayohusika na hadhi za wachezaji imekaa lini hadi katibu utoe hukumu? Tunafanya hivi vitu kumfurahisha nani? Kwa interest ya kina nani? Manara kaandika taarifa. Wananchi, TFF bila sababu zenye mashiko imezuia usajili wa winga wetu Tuisila Kisinda kusajiliwa Yanga, ili hali tumewahi deadline ya mwisho ya kabla ya dirisha la usajili kufungwa. Klabu imewasilisha majina ya wachezaji 12 wa kigeni watakaocheza msimu ujao, jina la Tuisila Kisinda likiwemo kabla ya dirisha halijafungwa. Why katibu ujipe jukumu la kamati ya hadhi za wachezaji na kuandika barua ya maamuzi? Kwa nini usisubiri maamuzi ya kamati? Uharaka ni wa nini? Hiki kiburi kimetokea wapi? Mnajisikiaje kila siku kuifanyia hivi Yanga? ITC anayo kuwahi deadline. Why mnatutendea hivi? Yanga imekuwa mnyonge nchi hii. No, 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 imezidi sasa. Kwa ilivyo ndiyo Tuisila hachezi hivyo na hatuna la kufanya. Mamlaka ishaamua. Hivyo ndivyo ameandika Haji Manara kupitia mtandao wake wa kijamii wa Instagram, na hii ni mara baada basi ya taarifa ya TFF kumzuia Tuisila Kisinda kukitumikia kikosi hicho kutokana na kusema kwamba usajili wake ulikuwa nje ya muda rasmi uliopangwa. Je, hili unalitazama vipi? Je, ni kweli Tuisila Kisinda alichelewa kusajiliwa Yanga? Na kama itakuwa ndivyo, Tuisila hatoweza tena kuitumikia Yanga, mambo yatakuwa vipi? Basi share nasi komenti yako hapa, tunaendelea kulifuatilia kwa undani zaidi, huku wadau wa soka wakicharuka kuhusiana na hili, kila mmoja akionyesha kuto kuridhishwa na sakata hili. Tuandikie maoni yako kupitia hapa JAhctive TV, lakini hakikisha pia umesubscribe channel hii, endelea kushare ili na wengine wahabariki na taarifa zetu mbalimbali. Hii ni JAhctive TV, tumekuchagua na tutakuhudumia.